Mkurugenzi wa TDYA, Tanzania Diaspora Youth Association, katika ziara ya kutembelea kikundi tarehe 20 mwezi wa 7 2024 katika kijiji Rukurungo, kata Bugandika, wilaya Misenyi. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai kuiona siku ya leo. Aidha, tumshukuru Mungu kwa kukusafirisha salama hadi leo hii upo hapa Rukurungo. Tukushukuru wewe binafsi mkurugenzi Bi Bernadeta Kaiza, mama yetu Georgina na timu yako kwa kuweka ratiba ya kukitembelea kikundi chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni wanakikundi cha TDYA vijana Rukurungo, uongozi wa kijiji, wazazi na walezi wetu, viongozi wa dini na wageni waalikwa wakiwa wadau wanaotuunga mkono kwenye kikundi chetu. Kuanzishwa kwa kikundi. Ndugu mgeni rasmi, kikundi kipo katika kijiji cha Rukurungo, kata Bugandika, wilaya Misenyi. Kinazo kaya takribani 300 na theluthi moja ya wakazi ndio wazalishaji. Ndugu mgeni rasmi, kikundi cha TDYA vijana Rukurungo kilianzishwa tarehe 17 ya mwezi wa pili 2024 baada ya management yako ikiongozwa na Bwana Edwin kutupiga msasa mkali sana. Aidha, mchakato ulianza ngazi ya vitongoji ambapo wenye viti wetu wa vitongoji walitubaini kama vijana wanaokidhi vigezo vilivyoelekezwa na TDYA. Tunashukuru wenye viti wetu. Ndugu mgeni rasmi, tulianza tukiwa jumla ya vijana 49, wavulana 29 na wasichana 20. Leo hii tumebaki vijana 31 tu. Ndugu mgeni rasmi, sababu ya kupungua kwa vijana ni pamoja na wengine kwenda vyuoni, wengine walitarajia tutapata mtonyo wa pesa ya hapo kwa papo, na wengine sababu mbalimbali za kimaisha, hasa linapokuja suala la michango katika kikundi, ila tunaamini watakuja wanapoona tunavuka sasa. Na tukuombe uwadhihirishie leo kuwa TDYA tunavuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama kikundi tulitunga moto ya kikundi chetu ambayo ni TDYA kwa maendeleo ya vijana na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi wetu wa TDYA, unaruhusiwa kuitolea tuzo moto hii ikikupendeza. Ndugu mgeni rasmi, baada ya elimu tuliyoipata kutoka TDYA wakati wa uzinduzi, tulianza vikao kwa kasi kubwa na kuweka mikakati ya mipango mbalimbali ikiwemo kupata uongozi wa kikundi na kuuibua. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaibua miradi tulikuwa na shauku kubwa ya kutupelekea kuibua miradi 23. Aidha, katika uchambuzi wa kina wa kimawazo kwenye vikao vyetu tulipitisha miradi mitano ambayo ni mradi wa kilimo, mradi wa ufugaji wa kuku, mradi wa nyuki, miradi ya kazi za mikono ikiwa ni ususi na saruni, useremala pamoja na utengenezaji wa keki. Kuanza utekelezaji wa miradi. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kupitisha miradi hiyo, utekelezaji wake ulianza hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ni mradi wa kilimo. Mradi wa kilimo tuliona ni mradi unaoweza kusaidia katika kuinua kijana mmoja mmoja kimaisha na kukiinua kikundi chetu. Tulikubaliana kufanya kilimo mseto kwa maana ya kuwa na mboga mboga mchanganyiko.
Tunashukuru kwa mawazo ya ushauri wenu TDYA kuona kwamba tulihitaji zao la kimkakati. Ushauri huo tuliupenda na kuuchukua kisha kwenda kwenye hatua nyingine. Hatua ya kutafuta ardhi. Tunashukuru tuliweza kupata ardhi ekari 3. Hapa mgeni rasmi, tunaomba kumtaja mwenyekiti wa kijiji aliyekuwa amejitoa. Tunaomba kumtaja mwanakijiji aliyekuwa amejitoa kutupatia eneo hilo, Bwana Stryphon Hunter. Aidha, tulikuwa tumefikia hatua ya kusubiria kuletewa kwa trekta ya kulima eneo hilo baada ya ukaguzi wa eneo hilo. Haikuchukua muda, TDYA ilituma mtaalamu wa kuangalia suala la maji na kubaini kuwa eneo hilo lingekuwa na changamoto nyingine za maji. Hivyo eneo hilo liliachwa na kuchukua hatua za haraka za kuililia serikali ya kijiji Rukurungo kutupatia eneo lenye uhakika wa maji. Mtaalamu wa TDYA alikubaliana na eneo hilo kutupatia. Kupitia risala hii tunazidi kuishukuru TDYA kwa ufuatiliaji wa karibu katika kutatua changamoto za vikundi vyetu. Aidha, tuwashukuru pia serikali yetu ya kijiji kutambua umuhimu wa kikundi chetu. Mgeni rasmi, hadi tunawasilisha risala hii tumeweza kufyeka baadhi ya eneo hilo kama utakavyoona wakati unalitembelea. Tupo tayari kuendeleza kilimo chenye tija kwenye kikundi na jamii yetu. Mradi wa ufugaji wa kuku. Ndugu mgeni rasmi, mradi wa kuku ni mradi ambao tulianza kwa hatua. Kwanza tulipata eneo la kujenga banda la kuku. Tunashukuru Mama Birungi alitupatia eneo hilo na ujenzi ulianza mara moja. Kila mwanakikundi aliyepo leo na ambaye hakufika alitoa mchango wa hali na mali. Aidha, wanakikundi pia waliweza kuchanga kuweza kupata kuku hadi management ya TDYA ikiongozwa na Bwana Edwin inatutembelea, tulikuwa tumepata kuku 13. Katika ziara hiyo zilibainishwa changamoto mbalimbali ikiwemo banda kuvuja na vyakula vya kuku. Tuliendelea kujipanga na kuwahudumia kuku hao. Baada ya kipindi kifupi, TDYA walituma karatasi ya kuwezekea mita 10 na baadaye afisa mifugo Bi Thabita alifika kwa ajili ya kutufundisha uandaaji wa chakula cha kuku pamoja na kukabidhi kilo 150 za vyakula vya kuku mchanganyiko. Ndugu mgeni rasmi, baada ya muda mfupi TDYA ilitutumia kiasi cha shilingi 100,000 tukanunua kuku 8 na kufanya kikundi kuwa na jumla ya kuku 21. Kati ya hao kuku 4 wanataga mayai. Kufikia tarehe ya leo tumekusanya zaidi ya mayai 50. Tunashukuru sana kweli, TDYA ni kwa maendeleo ya vijana na jamii kwa ujumla. Mradi wa useremala. Ndugu mgeni rasmi, mradi wa useremala ni miongoni mwa miradi ya kazi za mikono tuliokuwa tumependekeza. Tulifarijika tulipopata ushauri wako kwa kuweka msisitizo wa kujiimarisha zaidi katika mradi huu. Tulichukua hatua ya kutafuta eneo la kuweka karakana hiyo. Haikuwa rahisi kufanikisha hilo, na hatimaye tukalipata katika sehemu yenye kufikia na mahitaji yote ya useremala, mfano ni umeme, maji na barabara. Tunashukuru sana familia ya Mzee Trazias kupitia kwa Japhet Trazias ambaye ni mwanafamilia na wote waliokuwa na nia ya kutusaidia kupata sehemu ya kuweka karakana la useremala. Ndugu mgeni rasmi, hatua iliyofuata ni kuanza ujenzi Ambao tulipata pia michango ya wanakikundi wenyewe, ikiwa ni pamoja na kusomba mabanzi kuyatoa porini, kukata na kusomba nguzo, kusimamisha banda. Tunamshukuru mwanakikundi mwenzetu anayeitwa Shukuru, aliwezesha kupata mabanzi. Wanakikundi tumejichanga na kuweza kununua misumari zaidi ya kilo 15. Tumeweza kufikia hatua ya boma la karakana kwa kutumia nguvu zetu sisi wenyewe kwa ushirikiano mkubwa kama ulivyoliona ndugu mgeni rasmi. Bado linahitaji kuwezekwa, kufungwa milango na kuingiza umeme. Ndugu mgeni rasmi, miradi kama saruni na ususi, ufugaji wa nyuki na utengenezaji wa keki na vitafunwa vinginevyo ni miradi tunayoitupia jicho kwa maana ya maendeleo ya kikundi na ustawi wa jamii yetu ya Rukurungu na nje ya Rukurungu. Ndugu mgeni rasmi, kikundi pia kinafanya michezo. TDYA vijana Rukurungu tumeweza kubaini michezo mitatu ambayo ni mpira wa miguu kwa vijana wa kiume, uvutaji kamba kwa vijana wa kike, kuimba, ngoma yetu ya asili na uigizaji. Ndugu mgeni rasmi, katika michezo tumejipanga vyema katika mashindano tunayoyategemea hapa mwezi huu tarehe 24 na tarehe 27. Tumejipanga vizuri na tumejiwekea ratiba ya michezo kila siku. Tunamshukuru mwalimu wetu wa michezo, Mwalimu Habibu, na benchi lake la ufundi. Tunasema siku hiyo hatutarudi bure ndani ya Rukurungu. Ndugu mgeni rasmi, tulipokea mawazo kuntu kutoka TDYA ya kuanzisha kituo cha vijana, yani Youth Center, ambayo tuliyapokea tukiamini ni mkombozi pekee wa kututoa katika dimbwi la umaskini, pia kujenga utamaduni wa kuwa pamoja kama ndugu. Tunaona dhana ya ujamaa na kujitegemea kwa vitendo sasa. Pia tulichukua hatua za kuomba eneo kwenye serikali ya kijiji.